Ningeomba niseme mambo haya
I would love to say these things
kwa ajili ya maandalizi ya tunayoendelea kwa ajili ya uchangiaji wa hekalu la Mungu ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi huu.
for the preparation of the contribution that we keep on doing on 27 of this month.
Na hasa wale ambao wanaendelea kuchangia na wale ambao wanaendelea kumsikiliza Mungu nini watoe, na waendelee kufanya hivyo kwa utukufu wa Mungu aliye hai.
Mostly for those who are already started contributing and those who are listening to God of what they should give. They keep on doing that for the glory of God.
Hii ni nafasi ambayo Mungu anaitoa kwa ajili ya watu wake.
For the opportunity that God is giving for his people,
Naomba nisome Hagai.
I would love to read in the book of Haggai.
Hagai sura ya 2.
Haggai chapter 2.
Nisomee mstari wa 7 na hata wa 9.
Verse 7, 8 and 9.
Kama umefika useme amina.
If you're there, say amen.
Mstari wa 7 unasema, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
I will shake all nations, and what is desired by all nations will come, and I will fill this house with glory, says the Lord of Almighty.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
The silver is mine and the gold is mine, declared the Lord Almighty.
Mstari wa 9 unasema, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Verse 9 says, the glory of the latter will be greater than the glory of the present, says the Lord God Almighty. And in this place I will grant peace, declares the Lord Almighty.
Mstari wa 9 anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Verse 9 says, the glory of the latter will be greater than glory of the present, says the Lord God Almighty.
Watu wengi tumefanya kazi hii ya Mungu tangu mwanzo.
A lot of people, we have been doing this work of God from the beginning.
Na nawashukuru, ni Mungu awabariki sana.
And I thank you, may God bless you so much.
Na tumefanya kazi hii na Mungu ametupigania mapigano mengi na wengi wameepushwa na mauti, leo wako salama kwa sababu tu waliifanya kazi hii ya Mungu.
We have done this work and a lot of people God helped them from the spirit of death because they've done this work faithfully.
Wakati naendelea kuombea juu ya kazi hii,
As I kept on praying for this work,
nikimuuliza Mungu, utafanya nini ili kazi yako iweze kumalizika kwa utukufu wako?
Asking God, what are you going to do so your work may be done by your glory?
Mungu akaniambia, kwa wale watakaonisikiliza kwa bidii,
God told me, for those who are going to listen to me carefully or diligently, with what I'm going to direct
na yale nitakayowaelekeza kwa ajili ya kuchangia hekalu hili ambalo yeye Mungu aliliagiza lijengwe,
for contributing for this temple that God has already ordained to be built.
Kanaambia kuna watu wengi ambao wanapita kwenye mapito magumu pia.
The Lord told me that a lot of people are going through hardships.
Kanaambia niwaambie watu wa aina hiyo,
God told me to tell those type of people,
changamoto yoyote ambayo mtu anapitia,
any challenge that you're going through,
amsikilize Mungu kwa ajili ya changizo hili.
Listen to God for this contribution.
Na kile Mungu atakachomwelekeza kutoa,
And what God is going to direct or lead you to give,
itakapofika tarehe 27 ambayo ndio hitimisho la changizo mahali hapa,
when it comes on 27th, the end of the contributions,
Mungu atafanya yafuatayo siku hiyo mahali hapa.
God will do this following that day here.
Magonjwa yaliyowatesa watu kwa muda mrefu yanayoitwa mateso sugu, Mungu atawafungua siku hiyo mahali hapa.
Sickness that has been tormenting people for a long time, that we call long time suffering, God is going to release people.
Wale ambao wamethibitishwa na madaktari,
Those have been confirmed by doctors,
yale magonjwa ambayo yameshindikana,
the sickness that have been impossible,
lakini tayari wameshamsikiliza Mungu na wakatoa mchango wao kwa ajili ya ujenzi wa hekalu hili.
but already they have listened to God and gave their contribution for the temple.
Mungu atawafungua kipindi hicho.
God is going to release you then.
Ndoa zilizofarakana kwa muda mrefu Mungu atazifungua,
Marriages that has been separated for a long time, God is going to release them.
nazo zitakaa salama.
Also, you'll be safe.
Wale wote waliozuiliwa uchumi wao, Mungu atahusika na uchumi wao.
All of those that are hindered their finances, God is going to involve himself in their finances.
Uchumi wao utafunguka siku hiyo.
Their finances is going to be released then.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tunakwenda kwenye level ya utukufu mwingine.
Because we are going in the level of another glory.
Asikiaye na afahamu.
The one who hears, may he understand.
Tumesoma neno la Mungu limesema hivi,
We read the word of God says,
utukufu wa mwisho wa nyumba hii
it says the glory of the latter for this house
utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wake wa kwanza.
will be greater than the former glory.
Hii ni nyumba ambayo tunaijenga kwa utukufu na kwa uongozi wa Mungu mwenyewe.
This is the house that we are building for the glory and his leading.
Na ni kanisa kama nilivyosema, ni kanisa la sita tangu Mungu aliponiita.
As I say, this is church number 6 from when God called me.
Na unajua Mungu alifanya siku sita kazi kisha akapumzika siku ya saba.
You know, God worked for 6 days and the seventh day he rested.
Hakuna siku ya saba Mungu aliyofanya kazi, siku ya saba alipumzika.
There's no seventh day that God worked. The seventh day God rested.
Tangu tumeanza kanisa,
From when I started church,
tumekwenda na kanisa la kwanza likatoka hapo, tukajenga kanisa la pili likavunjwa, tukaenda kanisa la tatu, la nne, la tano, ili tuliko hapa, hilo ni la sita. Mungu alinihakikishia na watu wote wanajua, likimalizika ili kanisa tunakwenda utukufu mkubwa wa ajabu ambao kila mtu akija hapa na kukutana na majibu yake.
we had the first church, we moved to a second church, a third, a fourth. Here we are is the fifth church, and where we are moving to a sixth church. And God told me when we move there, there will be greater glory, and God confirmed, and everyone will see.
Kwa sababu hiyo, tarehe 27, kwa wale wote ambao watamsikiliza Mungu
Because of that, on the 27th, for all those who are going to listen to God, and they will contribute,
na wakachangia, watakapokuja na risiti zao mahali hapa,
as they come with their receipt that day,
haya ndiyo mambo ambayo yatadhihirika katika mwili wa damu siku hiyo waziwazi.
these are the things that are going to be revealed in the flesh and the blood openly.
Shika maneno haya na uandike hapo chini.
Hold these words and write somewhere.
Wale ambao wamethibitishwa na madaktari zetu, mahospitali yetu kwamba magonjwa yao ni sugu, iwe ni kansa, iwe ni kifafa, iwe ni kisukari, iwe ni nani, siku hiyo magonjwa sugu Mungu amenihakikishia siku hiyo, baada ya wao kusikia na wameshachangia, wamekuja na risiti zao, utakuwa uthibitisho wa Mungu kuonyesha kwamba ameinua kiwango kingine juu ya huduma hii, na wao ndio watakuwa mashuhuda ya kwamba Mungu amewaponya saa hiyo, na watatangaza.
Those who have been confirmed by our doctors that they have chronic diseases, maybe cancer, diabetes, or anything else, and you come that day or have already listened to the voice of the Lord, you contributed. That day you be yourself a witness of what God is going to be done, to be doing that day.
Kama umenisikia sema amina kubwa.
If you heard me, say amen.
Kwa hiyo wale waliozuiliwa uchumi wao utafunguliwa uchumi wao.
So those who are being hindered their finances, that day you'll be released.
Hata wale ambao wamepita muda mrefu na Mungu akiwafundisha, Mungu akiwapitisha kwa ajili ya utukufu wa jina lake, siku hiyo wale ambao watatembea vizuri katika roho zao, itakuwa siku hiyo hapo kama vile kuvishwa nishani, kuinuliwa juu kabisa katika udhihirisho wa uchumi na maisha yao.
Even those who have been going through a lot for a long time, but you have listened to the voice of the Lord and contributed, on that day, if you are walking uprightly, you will see a greater glory in this house.
Wale waliokaa bila kupandishwa vyeo muda mrefu kwenye makazi, Mungu atahusika kwa nguvu kubwa kupandishwa vyeo vyao.
Those who have not been promoted for a long time, God is going to intervene for great strength to go help them to be promoted.
Wale waliotembea kwa kulogwa kwa muda mrefu,
Those who have been walking, being witched for a long time,
Mungu atapigana hiyo vita,
God is going to fight that battle.
na nguvu ya kuwaloga haitakuwa na nguvu juu ya maisha yao tena kutoka siku hiyo.
And witchcraft will never have power anymore in your life.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kuna watu waliokuwa na roho za visasi.
There are people who have a spirit of vengeance.
Wale wanaonifuatilia, kuna watu wengi ambao wana roho ya visasi.
Those who are following me, there's a lot of people who have a spirit of vengeance.
Mtu mwenye roho ya kisasi
A person with a spirit of vengeance
ni mtu ambaye anaumizwa kila wakati bila sababu.
is a person who is being hurt all the time without reason.
Nakuta mtu anaumizwa tu bila sababu.
You find somebody is being hurt without reason.
Hata ufanye nini, baada ya muda unakuta anaumizwa tena bila sababu.
Without any cause, you find that person is being hurt.
Mungu ataondoa hiyo roho ya kisasi wakati huo.
Lord is going to remove the spirit of vengeance then.
Na wale ambao hawana uzao, itakuwa hitimisho ya watu kupata uzao.
Those who doesn't have offspring, then God will confirm your offspring.
Wale vijana wa kike na wa kiume ambao wanataka kuoa kuolewa, wamekaa muda mrefu na hawajui wafanye nini.
The youth, female and males, those who wish to get married and they do not know how to go about it.
Kuanzia siku hiyo Mungu atafanya njia iliyo nyepesi kutoka mbinguni, nao wataolewa na kuoa.
From that day, the Lord will make a way easy for them. They will be married and be married.
Maana kuna watu wana uchumi wao, hasa watoto wa kike wana uchumi wao, kazi zao, na wamekaa muda mrefu bila kuolewa. Mungu atafanya jambo hilo la ghafla juu ya maisha yao, watapata waume zao.
There are females who have their own finances and they've been there for a long time without being married. That day, the Lord will make a way. Suddenly, they will get married.
Maana nilikumbuka nilimuuliza Mungu, utafanya nini ili kuhitimisha juu ya kazi hii?
Remember, I asked the Lord, what are you going to do to confirm or to end this contribution?
Hekalu la kwanza wakati lilipokuwa linawekwa wakfu na Suleiman,
When the first temple, when Solomon was ordaining it,
Mungu aliweka ishara.
God put a sign.
Kila mtu aliona utukufu wa Mungu ulishuka kwenye hiyo jengo, na hakuna mtu aliyeweza kuhudumu kwa namna yoyote ile.
Everybody saw the Lord came down with glory, and there was a sign that nobody could not work or minister in that house.
Na mimi nataka kuambia ili uone utukufu wa Mungu siku hiyo, nimevitaja hivi vitu na vimerekodiwa na kila mtu amesikia. Kikubwa msikilize Mungu katika mapito yoyote yale. Wewe msikilize Mungu, mbingu imeniruhusu. Wewe msikilize Mungu juu ya changizo, nitoe nini? Wewe fanya kile ambacho Mungu amekuongoza, fanya kwa ajili ya kazi yake, utakuwa salama na kizazi chako. Na namba mbili, wale ambao unakuja, wengine wamelazwa, wengine wamekuja wamebebwa, wengine watakuja wana makansa, wana mateso, ni vichaa, utaona wakifunguliwa, itakuwa ni ibada, hutajua imeanza asubuhi itafika saa ngapi mpaka giza, watu hawataondoka. Kwa nini? Miujiza itakuwa inafanyika hapa ya ajabu sana.
The Lord has confirmed or purposely told me all this that I've told you. So what you should do, you listen to God what you should give. And you will come here to be a witness. And we'll be here, you will see miracles after miracles. And then you will not know what time it is because of the glory of God that will come down as a sign to confirm what the Lord has spoken through me.
Mpe Yesu makofi kama umeelewa.
Clap for Jesus if you understand.
Nimetangaza haya kama mtumishi wake ili anapotokea watu wote wampe Mungu utukufu, wajue alitangaza na haya ndio yanafanyika.
I have announced all of this because when you see all of these things, you give God glory that I have announced and what is happening.
Hapa ni mahali pa makimbilio.
This is a place of refugees.
Ndio maana inaitwa Vuka Yordan.
That's why it's called Vuka Jordan.
Hapa ndio mahali ambapo watu wanakwenda kuthibitisha namna ambavyo kila mtu akikanyaga anavushwa jambo lake, anavushwa tatizo lake.
This is the place where people are going to confirm that anybody who touched this place, you're going to cross Jordan, you're going to cross.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus, clap for Jesus.